Ulitumikisha mubama copine, uko na mauvaise cœur. On dit quoi? Mauvais cœur ou mauvaise cœur, je ne sais pas. Nyie tu njo mtachua. Dada, roho gani ya ukatili? Umbea wa moto, je te salue. Roho gani ya ukatili? Vraiment, munaona nyie batu, nyie munaona kasakisi bale benye abana babwana haiko batu, ma chérie. Saha ukamate bwana yako mzuri umpatie valeur. Sache bien que huku nje kuko atamulengela mzuri. Sali bébé, je te salue. Huko nakamata bwanako sa kitepe yako ya règle, haumpatie heshima, haumpatie samani yake ya kuitwa mwanaume. Kule nje anaenda kule biko wanamubembeleza mama, atatupa tu njo kichwa. Ma chérie, kama unapenda bwana yako asitongoze nje, kama unapenda bwana yako asiangalie nje, hata kama anaangalia akuwe mwoga juu atajireprocher. Mais mimi natafanya hivi bibi yangu, eske mimi zapana justification gani ya kusema ke njo vile nilienda tongoza juu inifanyie hii? Regarde toi, regarde toi d'abord, wewe mwenyewe unaniangalia sai. Eske kutabia yako yenye uko nayo ni ya mzuri mbele ya bwana yako ama ni ya mbaya? Paske akila tongoza kule nje, eske iko na motif yenye anaweza peleka nje? Kama nilienda tongoza ni juu ya iki na iki na iki. Ne venez pas munataka tuletea maziba, mko mnatuletea njo vile bwana yangu femme légitime, femme légitime mwenye hauye thamani ya bwanako. Chona kia fungula mbanga ninge mkata njo wewe mwana haramu. Wewe peke ndio kujengea kule bwana. Kama unakari bwanako peke sumutie mkabati. Sumufungie kule mkabati asikuwa natoka. Kumfungia mkabati make ni kumutimizia mapacho yake sawa vile bwana. N'importe quoi. C'est quoi ça? Na watu mko mnawaencourager. Une femme légitime mwenye kona akili, mwenye kona roho ya kimungu, mwenye haizi fanyia mwenzake mwanamke vitu vya vile. Ule dada anabakia na cicatrice ya mwisho, make maisha yake yote atakuwa anajiangalia. Sema vraiment dada, unaona wewe ule bwana akukatali. Juna ule bwana unaweza mkata tena bien, unamkata vitu vinaenda bien. Kwa hiyo nyoko nao dada, unaweza muua ule bwana wako. Je te dis ma chérie, unaweza uua ule bwana wako bien. Kwa hiyo unafanya mwenzako mwanamke hivi, ule bwana bien unaweza kumuua, unamuua, unamtosha maisha. Na ile yote ni hasira kuangalia ule mwanamke walimpeleka kuchantier. Kuchantier ile njoo juu hii miaka yote mko naye, pourquoi umfanyake vile? Pourquoi kumuwaka? Selon analyse yangu ni kuonekana kama bwana alikuwa anapanga ule bibi ndio ataishi mwa ile nyumba. Tuache tabia za vile, ile ni roho ya kinyama ya kilozi. Mwanaume ni ndazi, est-ce que le bwana vraiment ni ndazi juu ishe ni benye? Ni benye ndio unaogopa yake itaisha, eh? Benye ndio unaogopa yake itaisha. Ni chantier hotel ata. Je ne sais bien ma chérie. Eh, dada. Na ukukula kule photo uko sa Msamaria mwema sababu walimwangia mai manake ukalobana.